ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Hata kilimo, Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa sana ninakuomba mahali popote ulipo, ardhi yetu tuliyoinunua tukitegemea kabisa ardhi hii itatusaidia kutuinua kiuchumi, lakini ardhi hii imekuwa ni mateso kwetu. Mheshimiwa Rais, tunakuomba Mheshimiwa Rais, kama ambavyo sheria ya ardhi nimesema ninayo hapa imekupa mamlaka, wewe ni custodian, ndio muangalizi wa ardhi yote ya Tanzania, ndio muangalizi wa ardhi yote ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, leo ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, ninakuomba uweze kuingilia kati swala hili. Kwa sababu gani Mheshimiwa Rais? Watu hawalimi tena, lakini Mheshimiwa Rais, watu wamerudi kwenye umaskini. Ardhi walioinunua wakitegemea itawasaidia kuinua uchumi, lakini leo ardhi hii ndio imekuwa imewaletea mateso. Watu walikuwa na mifugo yao imevamiwa. Kuna watu wamevamiwa mabanda ya mbuzi, mabanda ya ng'ombe, kuku zimeibiwa, mabati yamezuliwa, ambacho ni kitu kidogo Watanzania hawa walijaribu kuweka ili kiwasaidie.
Wilaya hii ya Ilemela, kata ya Shibula. Ni mzee wa miaka 63. Nimekaa na ardhi hii miaka mingi, tangu nimezaliwa nimekuwa nikiishi hapa. Kilio changu kikubwa ni kutaifishwa kwa ardhi. Ni miaka zaidi hata ya 10, kwa sababu mimi ni mwenyeji. Tumekuwa tukitishiwa kuna magereza, sasa tukasitisha maendeleo, tukahofu kwamba labda tutatengeneza vitu vya maendeleo baadaye, na kweli likatokea hilo, maana tulikuwa tunaambiwa kwenye mkutano na viongozi kwamba hilo baadaye litakuwa eneo la magereza, na kweli tumeendelea kuishi katika hali hiyo tukitegemea kweli, na baadaye kumetokea hali hiyo ya magereza. Wamekuja kutupimia kama mwenzangu aliyetangulia alivyosema, wametupimia. Muda wa kutupimia umepita miaka zaidi ya 3 na mpaka leo hatujalipwa. Kibaya zaidi, wenzetu ambao walikuwa naishi eneo hili na hata mimi nikiwa muhanga wa eneo hili, tulitegemea kwamba pengine tutafidiwa tukapate maeneo mengine. Miaka 3 iliyopita eneo ambalo ningepewa milioni 5 leo sasa linaenda milioni 20. Je, nitapataje eneo? Kwa hiyo sisi tumeweka kuwa ni maskini wa kudumu katika eneo hili, na baada ya hapa tutakapofidiwa, hata hicho tutakachofidiwa wala hata kitusaidii chochote, kwa sababu maeneo yana, mji unazidi kutengenezwa na unazidi kuwa mkubwa na maeneo yamepanda. Eneo tulilotegemea nitafidiwa milioni 5 sasa huwezi kulipata tena katika eneo hili. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni ombaomba katika sehemu yetu hii ya Tanzania. Naomba ndugu zangu, hata rais mheshimiwa, utakaposikia kilio chetu hiki ujue tu kabisa kwamba hata tutakapokuwa tumefidiwa, tunaomba tutafutiwa hata eneo maalum lingine kwa kutusaidia serikali, lakini tukijitegemea sisi hatutapata tena ardhi ya kujenga na kuishi.
Na mimi ni muhanga pia wa eneo hili la magereza, natokea hapa Ilalila, mtaa wa Ilalila, wilaya ya Ilemela. Kilio changu mimi kikubwa sana kama mama, na kuomba Mheshimiwa Rais, wewe ni mama na unajua mahitaji ya sisi wakina mama tulionayo ni mengi. Ili eneo limechukuliwa toka mwaka 2018, lakini cha ajabu mpaka leo hii hatujapata uhakika wowote. Kila siku tunaambiwa ni mwezi ujao, kukicha mwezi ujao. Kikubwa zaidi Mheshimiwa Rais, tunachokiomba tusaidie sisi kama wanawake wa eneo hili la Ilalila, mtaa wa Ilalila. Tunateseka, nyumba zinatuangukia, wengi wao tukiwa ni wajane, hatuna pa kushika. Tulikuwa tunategemea haya maeneo, mwaka unafika tunalima, tunapata chochote, tunajitunza sisi na watoto wetu. Cha kushangaza zaidi, Mheshimiwa Rais, mwezi wa 5 wamekuja wametupanga, hatujapata chochote mpaka leo, majibu yoyote kwamba hivi tutalipwa lini. Na unaona katika ardhi hii na huu mtaa huku chini, kilio kubwa, changamoto, kuna wanyama wakali, watoto wetu wanapambana na nyoka ambao ni chatu wakiwa wanaenda mashuleni.
Shida yetu kubwa ni ile eneo lililotwaliwa na magereza. Walikuja kutufanyia uthamini mwaka 2018 na hadi sasa hivi huu ni mwaka wa 6 hatujalipwa fidia. Tumeenda katika uongozi mbalimbali, tumeenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, hii taarifa anaifahamu, mkuu wa wilaya hii taarifa anaifahamu, mkurugenzi hii taarifa anaifahamu, lakini kadri tunavyozidi kwenda hatusikilizwi na hatuhudumiwi. Tumejaribu kupambana kwenye ofisi mbalimbali mpaka wizara za juu anafahamu. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alikuwepo, kila tukimfuata kwenye tukimpigia hata simu hatoi ushirikiano. Tumefuatilia sehemu mbalimbali Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, tunaomba tusaidie hili swala kwa sababu ni la muda mrefu. Imekuwa ni kero ya muda mrefu. Sehemu zimeshaharibika kwa sababu wakaaji wa huku tunakutana na misukosuko mingi, kuna wanyama hatari. Mwezi wa 5 tumeua chatu alikuwa na meza mbuzi ya jirani hapa tukamuua. Hizo picha zipo kabisa Mheshimiwa Rais. Tumehangaika sana huku, tumehangaika sana Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie. Kwa sababu wananchi hapa tumehangaika mno, wametufanyia uthamini toka mwaka 2018, lakini huu ni mwaka wa 2023 hatujalipwa fidia yoyote ile. Na kisheria wanasema kwamba ndani ya miezi 6 kama hawajalipwa fidia, ina maana uhakiki unarudia upya. Thamani waliotulipa ya mwaka, waliotufanyia uthamini wa mwaka 2018. Ukienda kuangalia mfuko wa simenti ulikuwa shilingi 11,000, 12,000. Lakini sasa hivi mfuko wa simenti ni shilingi 23,000. Ina maana pesa watakaolipa sasa hivi haikizi katika kiwango cha hata manunuzi ya vifaa Mheshimiwa Rais.
Changamoto yetu ni kwamba athari tunaoipata kwa ajili ya ile eneo la magereza ambayo limetwaliwa na magereza, walilichukua kwa ajili ya kutulipa, lakini kwa muda ambao umekuwa ni mrefu kutokulipwa, tumepata athari kubwa sana. Athari ya kwanza ni kwamba haya maeneo yamekuwa hatarishi, wanyama wakali, na pia mimi nilikuwa nimejenga nyumba kama ambavyo mnaiona, lakini nimeshindwa kuishi na familia yangu, tumebidi tuondoke tukapange. Lakini kwa kupanga kule nimejaribu kuweka mtu pale kwa muda huo, kwa watu kama watatu, lakini wameondoka, wameshindwa kuishi kwa sababu mazingira ni magumu sana. Lakini kutokana na hilo, baada ya kuondoka nyumba imebaki tupu, lakini mpaka sasa ninavyoongea wameshatoa grili zote, wameiba, nyumba imebaki kama gofu. Lakini tumeshindwa kufanya chochote, na hii ardhi ingekuwa tayari tumeshalipwa au tungekuwa na ardhi zetu, tunashindwa kupata hata fedha kwa ajili ya kupata hata mikopo ili ziweze kutusaidia, kwa sababu ukiwa na ardhi unapata hati ambayo itakusaidia kwa ajili ya mikopo. Lakini tumeathirika, tumeshindwa kufanya hivyo, tumepata athari kubwa, maisha yetu yamekuwa ni magumu, malengo tuliyokuwa nayo yameshindwa kutimia, tunazidi kuangukia katika hali ngumu, tunashindwa kuendesha familia, watoto wako shule wanasoma, lakini tumeshindwa kuwasomesha kwa sababu mambo yamezidi kuwa magumu sana. Mheshimiwa Rais, tuko mbele yako, tunaomba utusaidie wananchi wa Ilalila.
Tufanyie uthamini toka 2018 mpaka leo 2023 hatujapata haki zetu. Sisi tunaiomba serikali iharakishe malipo yetu kama walivyodai kwa sababu ya changamoto za eneo husika. Tunaiomba Wizara ya Ardhi pamoja na serikali, kama watashindwa kutimiza malipo yetu, basi waachie maeneo yetu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.